Mfanyabiashara anataka kununua ndege ila awe anatumia jina la Diamond kwamba ni ndege za Diamond ili wapige pesa.
Kwa hiyo ndege inayokuja si ya Diamond, ila jina lake ndio linatumika kwa mmiliki wa ndege.
Na mpaka wakifikia makubaliano. Gari za mchongo si kwa kina Juma Lokole hao. Yaani wapinzani siku zote na Baba Levo wakikaa wakishauriana huko hizi za mchongo mpaka imeshuka nyingine ya pili. Mpaka sasa hivi Harmonize ana gari 4 za kifahari.
Yes, bana, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa. Mimi naitwa Nick Tozi na kufungulia kurasa nyingine za Stories za Town. Mtu ambaye anafanya hapa kwenye screen yako anajulikana kama Danson TK. Kama ambavyo unajua, kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mambo mapya yanazidi kuongezeka. Na najua ni muda mrefu kidogo tangu mumeona Carrymastory kwenye screen yako. Najua utakuwa unajiuliza ni katibu wa nini? Kuna jambo jipya mjini, na kama ambavyo unaona leo amepoa na suti fulani. Danson TK amekuonyesha kuanzia chini mpaka juu. Najua utakuwa unajiuliza imekuwaje Mbeya leo amevaa hivi. Carrymastory, mambo vipi?
Safi, mambo.
Mzima?
Mzima.
Umependeza sana.
Asante sana. Hivi suti na umbea vinaendana kweli?
Hapo umetupiga. Kwani Mbeya anatoka vaa mavazi gani?
At least wewe na kijora au uvae nomo kawaida tu, lakini suti na umbea yani hapo. Kama umevaa suti unapanda boda boda.
Okay, anyways, kwa mtu ambaye hafahamu, nimeanza kwa kutambulisha kwa wewe ni katibu wa Jumikita. Sikutaja Jumikita, atakuwa anajiuliza Jumikita ni nini, unaweza kumwambia labda Jumikita ni nini, lakini pia Kerry na ukatibu ni nini ambacho kimefanya amekuwa katibu labda.
Jumikita ni jumuiya ya waandishi wa habari wa mitandaoni, ndio inazaa Jumikita. Okay, kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya fanya tu, tulikuwa hatuna umoja. Kwa hiyo tukaamua kuungana waandishi wa habari wa mtandaoni. Unajua kuna waandishi wa habari wanaaminika wa vituo serious. Ukitaja TBC, ukitaja Clouds, yani wale wana jumuiya yao. Kwa hiyo na sisi wa mitandaoni tukaamua kuungana tuwe na jumuiya yetu kwa sababu dunia sasa hivi imehamia kwenye kidijitali. Kwa hiyo tunataka tuungane, watu waanze kutuamini kama alivyosema mwenyekiti. Tunatoa content nyingi sana lakini 15% tu ndo tunaaminika kwamba ni za kweli. Sasa tunataka kuifuta hiyo ili iwe 90% tunaonekana sisi ni wa kweli.
Faida tatu ya muungano huu ni zipi?
Faida ni nyingi. Kwanza tunatambuana. Pili, kama tulivyosema kwenye hii center hapa, mwandishi ukiwa huna ofisi unahitaji kufanya interview na mtu, unaona kabisa huyu mtu lazima niwe naye sehemu, sio nimpeleke uchochoroni. Unaweza ukaja hapa ukafanya kazi zako. Kuna free bando, bando yamepanda sasa hivi. Kwa hiyo kuna faida nyingi kujiunga kwenye jumuiya yetu.
Okay, hiyo nzuri sana. Nirudi kwenye issue zetu za mjini, tutoke kwenye ukatibu tukuvue kwanza, tuje huko ambako tumekuzoea. Ni muda mrefu kidogo since account yako ya Instagram imeenda. Kuna watu wanauliza sana, vipi Kerry yuko wapi? Hebu waambie kuhusiana na hili, kuna uwezekano wa account kurudi, kwa sababu wengi walishazoea kuwa nikitaka umbea naenda kwenye page ya Carrymastory, sasa hivi akienda hakuti kitu. Mwambie kitu huyu ambaye anatamani kujua account inarudi lini na nini ambacho kilitokea labda.
Ya watu wasione kwamba nimekaa kimya, najitahidi kulifuatilia ili kwa karibu sana, kwa sababu hili linahitajika kukutana na watu wa ndani sana wa Instagram, sio watu wa kawaida ambao wanaweza kulishughulikia hili, na niko kwenye mchakato. Either niende au niende Marekani, California, au niende hapo Kenya kama watakuwa wameshafungua tawi. Pia kwa sasa hivi wanatupata kwenye page yetu ya Carrymastory TV. Kwa hiyo watu wengi hawajui kwamba ile page ni ya kwangu naendesha, wanajua kwamba hii media bwana sio ya Carry, lakini ile ni chombo chetu tunakimiliki. Pia ni posti ambazo zinapostiwa kule ni mimi mwenyewe nazidirect mwenyewe, nazipandisha mwenyewe. Kwa hiyo waendelee kutufuatilia huku, tumeona pia speed yake ya kukua imeanza kuwa nzuri. Kwa hiyo naamini tutafika tu. Kitu ambacho nimekigharamikia kwa miaka 8, 9 siwezi kukiacha kikapotea kwa siku moja. Yeah, kwa hiyo page bado ipo. Yes.
Ile ilikudiscourage labda page yako ilivyoondoka kwa mara ya kwanza?
Yeah, imeni discourage kwa sababu kuna hii tunasema exclusive hapa, kuna vitu vyangu ambavyo natamani vitoke alafu bado havijatoka, kwamba Carrymastory tunatakiwa tuwe na app yetu. Umbea wote unapatikana kwenye app, alafu page bado inanisumbua. Kwa hiyo inanipa stress kwa sababu natakiwa Watanzania wajue kwamba Carrymastory kupitia ile page kubwa, akiona kwamba nina application itakuwa ni rahisi kwa mimi kutoboa.
Anyways, nimesikia swala la kwenda Marekani hapo nikajiuliza Kerry atapanda ndege ataenda Marekani kwa ajili ya kurekebisha tu Instagram na nini. Inawezekana hii?
Yeah, masponsa wengi mjini hapa.
Okay, kwa hiyo tunategemea masponsa tusafiri.
Masponsa haimaanishi kwamba masponsa hao wa kimjini. Kwa sababu mimi sasa hivi nimeshakuwa mfanyabiashara. Watu wanataka kufanya biashara na mimi, lazima mtu ambaye anakuja kufanya biashara na mimi nimwambie hii tatizo lazima tulitatue kwanza ili tuweze kukamilisha biashara yetu. Yeah.
Biashara zako zimekwama sana kwa sababu ya Instagram kuondoka.
Yeah, kwa upande wa Instagram zimekwama, ila kwenye YouTube bado tunafanya vizuri. Yeah.
Anyways, nilisema na kurudisha kwenye umbea. Moja kitu ambacho kinazungumziwa sasa hivi ni kuhusiana na Diamond kuleta ndege. Nakumbuka Baba Levo alipost kwenye Instagram account yake kuwa Diamond asipoleta ndege mwezi wa 10 basi wa Baraka pia akasema Diamond asipoleta ndege mwezi wa 10 basi wa mnani. Diamond kweli mwezi wa 10 analeta ndege au hizi ni story tu, labda kuna kitu kingine kinakuja?
Ataleta ndege itakuwa inatumia jina lake au ataleta ndege kainunua kwa pesa zake? Maana awe anafafanua hapo, ameshataja kitu cha hatari sensitive kabisa. Yeah, kwa hiyo mimi kwa uelewa wangu na kufuatilia, nimeanza kumfuatilia Diamond toka zamani sana. Diamond uwezo wa kumiliki, kwa jinsi nimezipitia umiliki wa ndege, gharama zake kuinunua, kuihandle, kuilipia parking iliwe na maana upaki nyumbani kwako bwana, hii lazima itakuwa ina paki pale uwanja wa ndege. Sasa hizo gharama zake ukiziangalia, Diamond kweli hataweza kuafford. Yeah. Kwa hiyo nimepata tetesi kwamba kuna mfanyabiashara anataka kununua ndege ila awe anatumia jina la Diamond kwamba ni ndege za Diamond ili wapige pesa. Yes.
Kama ilivyokuwa kwa Wasafi Bet, sio?
Kama ilivyo kwa Subet. Yeye ameshatengeneza brand yake. Kwa hiyo sasa hivi anachotakiwa yeye ni kujiproud kwamba mimi nimetengeneza jina, mimi naweka jina tu lakini watu wanaweka mapesa. Alafu nakula asilimia nyingi tu. Yeah.
Kwa hiyo ndege inayokuja si ya Diamond, ila jina lake ndio linatumika kwa mmiliki wa ndege.
Na mpaka wakifikia makubaliano. Kwa hiyo makubaliano bado hayajatiki 100%. Alafu mnakumbuka ilikuwa inasema kuna helikopta inanunuliwa. Mpaka sasa hivi helikopta umeiona. Ilikuwa nayo ni mfanyabiashara naye anataka kununua helikopta ila iwe Diamond awe anaitumia ionekane ni ya Diamond. Yeah.
Unadhani Diamond kufanya haya yote, labda mara kusikia anatoka na Zuchu, kumua Zuchu, mara akampa mimba yule mtangazaji wake Alia, nini kinamsukuma kufanya hivi?
Kwenye kumpa mimba hiyo ni kibinadamu, huwezi ukamhukumu mtu. Kutoka na Zuchu mimi kama ni 100% ni kweli, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi sina asilimia zote. Kwa hiyo nasikia tu chini chini kwamba huyu bwana katoka naye hivi na hivi na hivi, ili baadaye labda akija kuwa Zuchu msanii mkubwa asilete dharau. Kwa hiyo ni maneno ambayo nasikia kwa watu wao wa karibu. Yeah.
Lakini picha tunaona Zuchu anamnunulia bosi wake viatu, mara mkono na nini, tattoos watu wanaona kwenye gari wanashikana na vitu kama hivyo. Kwenye video pia ulipost kwenye Instagram account yako ile video anamkisi mdomoni na vitu kama hivyo. Unataka kuniambia kuwa hauna 100% kuwa wawili hao wanatoka?
100% bado hazijatimia, kwa sababu huwezi ukasema wametoka siku moja ndo forever. Yaani kama ametoka kama mwanaume kawaida atakuwa amemtumia amemwacha. Yeah, lakini Diamond hana malengo ya kumuoa Zuchu hata afanye nini.
Kipi kinafanya useme hivi?
Kwa sababu Diamond mtu wa mambo mengi. Hata kama Zari amemshindwa Zari mama lao, Zuchu yule si atakufa kwa pressure.
Okay, anyways, tukibaki hapo kwa Diamond, ningependa nimuongezee na Rayvanny kwa sababu Rayvanny ni msanii wake na story imekuwa kubwa sana kuhusiana na Rayvanny kutoka Wasafi, lakini pia nasikia kuna pesa ambayo ilitakiwa alipe ambayo nadhani ilikuwa ni milioni 900 kama sio milioni 800. Rayvanny akaa na milioni 500 akaipeleka, Diamond akaikataa. Niambie kuhusiana na hili, lina ukweli kwa Rayvanny alipeleka pesa hiyo milioni 500, Diamond akaikataa akataka pesa zaidi?
Hiyo kiukweli tuseme inawaumiza sana wasanii ambao wako chini ya mwavuli wa Diamond. Kwa mfano mtu umemsaidia, kama ulikuwa una lengo la kumsaidia hata akuletee kiasi gani, kwa sababu hiyo hela ambayo alikuwa amempelekea sio hela ambayo ameingiza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Diamond aangalie namna kama anawasaidia watoto, basi hata wakija na kiasi kidogo, basi ajaribu kuwa ameonyesha ushirikiano wa kukipokea. Anapokuwa na kidecline inakuwa haileti picha nzuri kama sisi ambapo wadau wa muziki tunafuatilia. Alafu tunaona mbona kama anawakunjia, wewe umewasaidia sawa, lakini mbona kama hapa unakunja?
Huu tunauhitaji sasa ni msaada au sio msaada?
Kama ushatoa hela hapo umelipa fadhila, hiyo sio tena msaada. Hiyo ulikopeshwa. Alafu sasa hivi unarudisha. Yeah.
Unadhani Diamond ataachia kiroho safi Rayvanny atoke au bado anamhitaji kwenye cycle yake?
Kwa nilivyosikia Rayvanny atakuwa ana lebo yake, anajitegemea.
Lakini bado atakuwa anatembea na lile jina la WCB. Kitu ambacho mimi namshauri Rayvanny asikubali kulipa hela kutoka alafu bado awe chini ya huo mwavuli wa WCB. Kinachomkosti Rayvanny anafanya mambo makubwa hakui ni kwa sababu yuko chini ya mwavuli wa mtu. Anachotakiwa ni kuanza kujitegemea mwenyewe. Angalia Harmonize, ameanza kujitegemea mwenyewe, ameanzia chini, wakasema huyo anapotea, huyo anaondoka, lakini kila siku anatoa ngoma juu ya ngoma, akiimba hivi ngoma kali, akikohoa tu ngoma kali. Sasa ili Rayvanny aonekane, apate trust kwa Tanzania, awajengee kwamba mimi naweza kusimama mwenyewe, ni lazima atoke chini ya mtu. Yeah.
Mimi ni mtu ambaye napitiaga sana comments kipindi ambacho ulikuwa unatumia page yako ile. Kuna watu wanasema Kari ni team Harmonize na vitu kama hivyo. Kari ni kweli kuwa amejitenga, yeye yuko timu fulani na si timu fulani labda?
Okay, yani mpaka hata mimi page yangu kupata matatizo sana ni ile ngoma ya Harmonize aliyotuimba Mdomo, amemshirikisha Ibra. Yani ile ilikuwa kitu kikubwa sana, basi team WCB wakachukia, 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 yani wakiamka walikuwa wana report page, wakiamka wana report page. Lakini yani wanafanya hicho kitu lakini hawaoni kwamba mimi Diamond huku nafanya naye biashara ya Wasafi Bet. Natakiwa nimtangazie Wasafi Bet ya Diamond ambayo ameweka jina lake. Kwa hiyo ni changamoto kwenye biashara, huwezi ukawa unaenda tu hivi unapanda. Lazima utaenda, utashuka, utarudi tena, hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sio kitu kibaya, nachukulia kama changamoto, lakini nitaivuka. Mimi kwenye maisha yangu nashukuru Mungu, sinaga kuogopa, sinaga kusema kwamba hii nimeshindwa. Lazima tutasimama. Yeah.
Anyways, hiyo ni kubwa sana. Nikirudi kwa Harmonize sababu umemtaja hapa, Harmonize alikuimba pia kwenye nyimbo yake na Ibra Mdomo, kina CarryMastory mnamsengenya na vitu kama hivyo. Kuna kile ambacho kinaendelea, kamweka mtoto wa mtu bango pale Kinondoni, lakini pia range zimeshuka mbili. Maneno ni mengi sana kwa watu mitandaoni. Wengine wanasema kuwa Harmonize anatumia tu jina la Kajala, lakini hana upendo ule ambao labda anamaanisha kwa watu wengine. Niambie kuhusiana na hili. Harmonize kile ambacho anakifanya ni kwa ajili ya kiki labda, au ni kweli anamaanisha kuwa hana upendo wa dhati kwa Kajala?
Tufikirie kwanza la kwanza, kati ya Harmonize na Kajala nani mkubwa? Harmonize ni mkubwa. Kajala wakati wake umeshapita. Kwa hiyo kumsema kwamba Harmonize anatumia jina la Kajala kupata umaarufu, kufanya kiki. Harmonize ana hela, ana uwezo wa kufanya gharama zozote zile afanye kiki ili aende. Okay. Kwa hiyo anachokifanya Harmonize inatakiwa Watanzania wakiamini kwamba ni kweli, kwa sababu Harmonize anaweza kumtumia mtu yoyote, anaweza hata kujirudisha kwa Sara ili mradi tu apate hiyo kiki ambayo Watanzania wanaisema, lakini kamng'ang'ania Kajala kwa sababu imeonekana kwa kipindi walichokuwa kifupi waliendelea kushine pamoja, waliendelea kuingiza madili ya biashara ili mrudisha Kajala kwenye ramani, maana alikuwa ameshapotea kabisa. Kajala alikuwa akiposti tu vitu unaona comment 90, 100. Lakini sasa hivi amerudiana, alivyorudiana na Harmonize akiposti tu picha comment 2000, 1000, yani hapo amepata comment chache sana. Kwa hiyo Kajala, yani ukiangalia kwa vitu ambavyo anamfanya Harmonize kumweka bango sio kitu kirahisi. Yaani mtu huwezi ukatoa milioni 2 eti mimi naenda kuweka bango nipotee milioni 2, sijarekodi, sijafanya nini, alafu eti useme kiki. Haiwezi kuwa sawa.
Na zile gari naambia ni za mchongo.
Gari za mchongo si kwa kina Juma Lokole hao. Yaani wapinzani siku zote na Baba Levo wakikaa wakishauriana huko, hizi za mchongo. Gari ya mchongo imekaa kwa Harmonize na huu ni mwaka wa tatu wanasema no, mwezi wa tatu wanasema ya mchongo mpaka imeshuka nyingine ya pili. Mpaka sasa hivi Harmonize ana gari 4 za kifahari. Yeah. Bado anasema tu huo ni mchongo. Sasa tutawaona, ngoja Harmonize approve wrong, na sasa hivi anakuja na kiwanda kingine cha sigara. Watasema bado ni mchongo. Wakati anaendelea kufanya biashara, mimi napenda kuona Harmonize anajiwekeza, anajiinvest kwenye biashara ili aweze kufikia ile, tuweze kumpa ile thamani ambayo wanasema Diamond ana mabiashara manini. Kwa hiyo akikiwekeza hivi, akitupa collab 2 3 hivi za kimataifa, huwezi ukasema tumcompare na Diamond. Lazima tutamweka kwenye level hizo. Yeah.
Harmonize unaweka msanii namba ngapi kwenye list ya wasanii bora labda watano wa kiume Tanzania?
Kwenye list ya wasanii watano bora wa kiume, Harmonize kwenye mziki bwana, mimi nampa namba 1. Kwenye mafanikio kwa sasa hivi naweza nikampa namba 3. Ila kwenye mziki kuimba, Harmonize kukaa kutunga mstari na mstari, namba 1, hakuna anayemfikia. Yeah.
Kwenye mafanikio unampa namba 3. Wewe nipe wa kwanza, wa pili mpaka Harmonize anafika wa tatu.
Wa kwanza tunampa Diamond, hiyo hatuwezi kuficha. Okay. Wa pili kwenye mafanikio kuna kina AY, kuna Alikiba.
Kwa hiyo AY na Alikiba wananichanganya sababu AY alikuwa tajiri muda mrefu na mpaka sasa hivi anaweza kumaintain, lakini kuna Alikiba ambayo sasa hivi ni tajiri lakini anataka kutuonyesha utajiri wake, kwa hiyo anatuchanganya.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.